Kwa kutuona. Sijui kama kweli mtaa wa Chiwezi tunafahamika Tanzania kuwa nayo ni Tanzania, maana kila mara tunaomba maji, tunakunywa maji mtoni, tunachanganyikiana na nguruwe na ng'ombe, ng'ombe zinakojolea humo humo, tunakunywa. Na hao watu ndio wanaofanya kazi kwenye miradi hiyo. Je, watakapozulika, watakapokufa wote? Maana tumeomba kila mwaka, hakuna kinachotekelezwa, wanachukua tu taarifa kupeleka wilayani na wizarani, lakini maji hatujawahi pata. Bila mwalimu mkuu kufanya juhudi zake, sijui wananchi wangeponea wapi. Mwaka huu maji hayakuwepo kabisa, mwalimu mkuu akajiongeza, ametusaidia wananchi wote, tumeponea pale shuleni. Ofisi, tuombe msaada wananchi wa wakazi wa nani wa mtaa wa Chiwezi, mtuangalie kwenye upande wa ofisi na upande wa maji, maana kila mwaka tunaimba, kila mwaka mnasema tumelichukua, sijui mnalichukuaga mnalipeleka wapi?
Diwani, mimi na ombi moja tu, hata ukiweka wanafunzi wengi madarasa wengi bila maji ni changamoto. Hatuna maji hichi kijiji, yaani wamama mpaka tunakuwa sugu, yaani mpaka tunaota vigimbi kwa vile ya maji ya kuyatafuta. Kwa unapotuongezea mradi wa shule, basi tunaomba na maji, yaani tunaomba maji, hatupendezi yani. Hata choo mnatuambia tujenge za kisasa, mnakuja mnatuma hawa kukagua chooni, utajenga singi, maji utatoa wapi? Sisi litajaa maji. Viongozi pale wamejitahidi kujenga choo cha soko kizuri cha kisasa, utatoa wapi maji? Maji dumu 500 kwa maisha gani niliyokuwa nayo mimi? Diwani, fanya hivyo.
Pia mmesikiliza majibu. Unajua kosa wanasema halina mkubwa wala mdogo. Ukiona umekosa, jambo la kwanza ni kuomba tu radhi. Nafikiri kwenye jambo hili hapo kidogo mkuu wa shule ulipitiwa pamoja na kamati ya shule, lakini pia hata wazazi ambao uliwashirikisha. Jambo hili lilikuwa sio jambo la kificho. Fedha zinapokuja kutoka serikali kuu, hiyo ni halmashauri, ni lazima zitambulishwe kwa wananchi, alafu wananchi hawa wazipangie mipango wenyewe kwa kukubaliana. Kwa hiyo hapo mlikwenda tofauti, lakini pia kama walivyosema kwamba sehemu kubwa walishirikishwa wanafunzi kufanya kazi. Kazi ya mwanafunzi ni kuhitaji kusoma tu na sio majukumu mengine. Kwa hiyo kwenye miradi mingine itakayoendelea kwenye mtaa wetu, basi ni vizuri tushirikishwe, na kama ni mikakati basi waipange wananchi wenyewe na sio watu wachache. Kwa hiyo jambo hili lisijirudie tena, na mimi nipokee tu tahadhari, kwa sababu haya yote mnayasema ni kwa ajili ya tahadhari ya mradi mkubwa tunaokwenda. Mradi huu tutahakikisha fedha inasimamiwa vizuri, kuhakikisha mradi unakamilika kwa wakati, tena ukiwa bora kwa viwango vile vinavyohitajika. Kwa hiyo kwenye hili wote ni wajibu wetu kusimama na kusimamia. Lakini tilifu hii kwenye huu mradi, mimi niwahakikishie hakutakuwepo kusuasua kwa mradi. Fedha tumepata nyingi sana, milioni 580 na kitu, ni hela nyingi sana. Kwa hiyo tutahakikisha mradi unakimbia, na ndio maana tumekuja tuutambulishe haraka haraka. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu tu wananchi kwenye hilo. Eti amesema serikali kwa sisi Chiwezi haitutendei haki kabisa. Kuna miradi haitekelezwi kwa wakati, hasa swala la maji imekuwa ni changamoto. Swala la maji imekuwa ni changamoto kweli, na mimi hili ni kiri, na hata kipindi tunapita kuomba kula, hili swala tulizungumza kwamba ni changamoto, na tukasema basi mkituamini angalau tutaangalia namna ya kufikisha maji Chiwezi. Sasa kuna mengine tumeanza kutekeleza, lakini la maji na lenyewe ni kero, tutaendelea kuisimamia. Na pia hapa kisima chetu kile ambacho kilichimbwa tuhakikisha kinasimamiwa ili wananchi waanze kupata maji kwenye Mtaa huu na kata hii. Lakini pia Mama Sanga naye amezungumza na kuiomba serikali, tutalifanyia kazi swala la maji. Kweli ni changamoto, maana kununua ndoo 500 ni changamoto kubwa sana. Mwisho nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mimi nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali yetu anayoiongoza Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu, kwa kutupatia fedha nyingi sana za miradi kwenye kata yetu.
Na huku zimekata. Kajaribisha zile ziko karibia.
Tunamshukuru sana. Sisi kwenye mitaa yetu yote kuna miradi na inatekelezwa, tena miradi bora kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Tunduma. Amekuwa mbunge ambaye kwa kweli anatuwakilisha vizuri. Lakini mimi diwani wenu niwaambie tu, kuweni na imani na mimi. Mimi tutafanya kazi kuhakikisha tunaijenga kata yetu ya Chiwezi tena kwa vitendo. Nyinyi mmeona miradi mingi kwenye kata hii, na hayo yote tutaenda kuyasimamia kuhakikisha miradi inakuwepo ya kutosha kwenye kata yetu, lakini miradi bora kabisa. Shule hii sasa ikikamilika, maana yake katika kata ya Chiwezi tunakuwa na sekondari ngapi jamani? Tutakuwa na sekondari tatu. Tuna sekondari ya kitaifa iko hapa Chiwezi, iko na Mole pale, lakini tuna shule ya sekondari ambayo ilikuwepo ni ya kata, iko pale. Kwa hiyo hii inakwenda kuwa sekondari ya ngapi? Ya kata kwenye kata yetu ya Chiwezi. Mungu atupe nini jamani? Kwa hiyo ni miradi mikubwa ambayo ipo kwenye kata yetu, ni lazima tufike wakati kuishukuru serikali yetu kwa mambo mazuri ambayo yanayotekelezwa kwenye kata yetu. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana sana wananchi wa mtaa wa Chiwezi, na nyinyi hapa ndio makao makuu. Sasa watu tunahitaji kujifunza hapa Chiwezi, kwa sababu hapa huu mtaa ambao umebeba dhamana ya nini? Ya kata ya Chiwezi. Baada ya kusema haya, asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu wa mbinguni awabariki sana sana. Tutaitana tena siku nyingine.